Kwa kweli hatuna cha kumpa Mungu ama mwanzilishi. Mungu anasema tumrudie yeye. Tutamrudia vipi Bwana? Katika roho zetu, tukitubu na kutenda yaliyo mapenzi yako. Oh, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Oh, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana Ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Asema mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Oh, mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Hivyo Bwana pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, utujaze baraka zako pia na Roho wako. Bwana pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, utujaze baraka zako pia na Roho wako. Hatuna cha kukurudishia, ee Mungu wa mwanzilishi. Ya Baba, tunakuabudu kwa roho zetu Bwana, ukaweze kututakasa Mungu wa mwanzilishi, tufunike kwa neema yako, acha Roho wako akaweze kututawala. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Mimi nitoe nini Twaomba lile na lile haliji,
So if you see that we are praying for that and that and it's not coming,
huwa tumeacha imani ile ya kwanza
we must have forsaken the first faith and the first unity.
na umoja ule wa kwanza. Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Warumi 8:32 uteremke hapo.
Read from the book of Romans chapter 8 verse 32.
Ndio tunang'ara hivi
We are shining this way
kwa maombi ya mwanzilishi leo, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
by the prayers of the founder.
Mzungu.
Today by the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Tusomee 8:32 Warumi mpaka na tatu na nne hapo
Read Romans chapter 8 verse 32.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
endelea.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Who shall lay anything to the charge of God's elect? Is it not God that justifieth?
Yeye asiyemwachilia mwanawe,
He did not withhold his son,
lakini alimtoa kwa ajili yetu sisi sote.
but he delivered him for the sake of us all.
Anasema atakosaje kutukirimia na mema yote?
Then how will he not freely give us all things?
Na yeye ndiye anayewahesabia watu wake haki.
And he is the one who justifies his people.
Hata tuombe jambo asifanye,
That we may pray for something and he does not do.
na hakumwachilia mwana.
And he never withheld his son.
Haleluya!
Hallelujah.
Pengine ni kwa sababu ya kutokuamini
Maybe it is because of disbelief,
au kuna dhambi pale,
or maybe there is a sin somewhere.
na hata kama kuna dhambi ni kizuizi.
And if there is any a sin that is hindering us, we were given the way.
Tulipewa njia, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
Once we confess our sin, he is faithful and justified.
anatuondolea dhambi zote na kutuponya.
He will remove all sins and heal us.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
hakuna kizuizi cha mema tena maishani mwetu, maana hata kama hayaji hayo mema kwa sababu ya dhambi,
there is no hindrance of good things in our lives. Because if the good things are not coming because of sin,
njia iko Yesu aliiweka.
the way is there, Jesus kept it.
Anasema mkiziungama dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana,
He says once you confess your sins one to another and pray for each other, you will be healed.
mtapona, mtapona.
You will be healed.
Haleluya!
Hallelujah.